Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai na jina lililo kubwa kupita majina yote. Ulishawahi sikia mtu anasema moyo ni mdanganyifu? Moyo ni mdanganyifu. Ulishawahi sikia hicho kitu, watu wakizungumza kwamba moyo ni mdanganyifu? Na je, na wewe unaamini kwamba moyo ni mdanganyifu? Hata Biblia pia imezungumza hilo jambo. Ukisoma kitabu cha Yeremia 17 na ule mstari wa 9, Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Moyo huwa mdanganyifu. Unaposoma andiko kama hili, kabla hujahitimisha kwa kusema moyo ni mdanganyifu, inabidi ujue nani aliongea haya maneno au nani aliandika, lakini pia nani aliambiwa haya maneno au nani aliandikiwa haya maneno. Lakini jambo la tatu, nini lengo la mwandishi au nini lengo la aliyekuwa anayaongea haya maneno? Lakini pia ni muhimu ujue aliyekuwa anaandika huu ujumbe au aliyekuwa anausema huu ujumbe alikuwa katika mazingira gani alipokuwa anasema huu ujumbe. Kwa unaposoma Biblia, andiko lolote lile, ni muhimu ujue nani ameongea hilo andiko au nani kaandika hilo andiko. Jambo la pili, nani kaandikiwa au nani alikuwa anaambiwa. Jambo la tatu, ni muhimu ujue lengo la aliyekuwa anaandika au la aliyekuwa anaongea lilikuwa ni nini. Na jambo lingine, lazima ujue aliyekuwa anaandika au aliyekuwa anaongea alikuwa katika hali gani. Aliandika huo ujumbe akiwa katika hali gani? Sasa Biblia inaposema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, hapo lazima ujue mwandishi alimwandikia nani na aliandika katika mazingira gani, kwamba moyo huwa mdanganyifu. Sasa ukisoma kitabu cha Ezekiel 36 na ule mstari wa 25, 36 na ule mstari wa 25, Biblia inasema nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi roho mpya, moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Kule anasema moyo huwa mdanganyifu. Utagundua ya kwamba hichi kitu kilikuwa kina reflect Yesu Kristo atakaye kuja kuganga na kutengeneza mioyo ambayo ni midanganyifu. Ndio maana hapa anazungumza ya kwamba nitanyunyizia na mioyo yenu yote itasafishwa. Ndivyo inavyozungumza Ezekieli 36 na ule mstari wa 25 kwamba nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Utagundua hivi vitu vinazungumza juu ya Yesu Kristo. Ndiyo, moyo huwa mdanganyifu. Sasa huwa mdanganyifu kwa kipindi gani? Aliandika kipindi gani? Alikuwa anaongea na watu gani? Manake Kristo Yesu alipokuja, amekuja pia kudili na masuala ya moyo. Ndio maana anasema nitauondoa moyo wa jiwe. Anayekuja kuondoa moyo wa jiwe ni Kristo Yesu ambaye alisulubiwa kwa ajili yetu, ambaye kupitia yeye ni uzima wetu, ambaye kupitia yeye amekuja kutengeneza hali ya moyo, moyo uliokuwa mdanganyifu. Unakumbuka Yesu alisema ndani ya moyo ndiko kunakotoka mawazo mabaya. Kristo Yesu yeye ndiye alikuja kutibu moyo. Na ukisoma Wakolosai wa pili, Wakorinto wa pili, sorry, na ule mstari wa 5 na 17, 5 na 17.
Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale amepita, tazama amekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mpya. Kwa kupitia Yesu Kristo tunafanywa upya. Kupitia Yesu Kristo tunafanywa upya. Kwa mioyo yetu sio danganyifu tena, kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu. Kristo anakaa ndani yetu. Kristo anatembea ndani yetu. Ndio maana ukisoma pia Wakorinto wa kwanza 6:17 anasema yeye aliyeungwa pamoja na Bwana ni roho mmoja pamoja naye. Kwa Bwana anaishi ndani yetu, mioyo yetu sio danganyifu tena. Kwa hiyo kama Bwana anaishi ndani yetu, ni Kristo yuko ndani yetu, yeye yuko karibu yetu, yu sehemu yetu, tuko pamoja naye. Kwa hiyo sisi sio danganyifu tena mioyo yetu. Ndivyo ambavyo Biblia inavyozungumza, na huo ndio uhalisia ambao Kristo ameufanya kwetu. Tunaelewana mtu wa Mungu mpaka hapo? Mungu akufundishe kuyaelewa haya. Najua ukapitia hayo maandiko ambayo nimeyasoma, Ezekiel 36:25 mpaka 27, Wakorinto wa pili 5:17, Wakorinto wa kwanza 6:17, Petro wa pili 1 mpaka 4. Soma hayo maandiko, najua utakutana na vitu vingi sana ambavyo vitakufungua. Shalom. Mungu akubariki sana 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 sana.